Mabibi na mabwana, bingwa wa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na siku ya leo nataka nikuelekeze kafara ambazo kama utazifuata kwa maelekezo yangu mimi Dr. Imani Mandoto ama mganga yoyote ambaye aliokizi vilinge saba vya uganga, mwenye nyota saba za uganga, ina maana kwamba utakwenda kufanikiwa kuweza kutumia nguvu za majini wa aina yoyote unayokuwa unawahitaji. Ieleweke, katika uganga wa jadi kipo kipengele cha kuweza kutoa kafara za wanyama ambazo kafara hizo kama utazitoa na mganga atakayekuwa ni kiongozi wako akiwa ni mganga ambaye aliokizi vilinge saba vya uganga, mwenye maarifa na karama za majini, yeye anaweza kukufanya wewe ukaishi maisha yenye kunyooka, ukapata kuishi maisha ambayo yenye uhakika na ukaweza kupata kila kitu unachokuwa unakihitaji. Tukianzia katika wale wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanataka waweze kupata jini anayoitwa Sharif Sultani Suleiman bin Daudi. Ni jini ambaye amejawa hekima, ni jini ambaye anaweza kuyatambua mambo ya mbele yanayokuja, ni jini ambaye anaweza kukuelekeza njia za kupita na kuweza kukuelekeza sehemu ambazo zina mafanikio na ni biashara gani uweze kufanya. Lakini jini huyu sio kwamba atakuelekeza ni biashara gani uweze kufanya, pia atakupandisha nyota yako kuweza kukufanya wale wafanyabiashara wakubwa waweze kukuona wewe ni mtu mwaminifu, ni mtu unaostahili, ni mtu ambaye hakuna kitu cha mtu kitakachowekwa kwako halafu kikaweza kupotea. Maana changamoto nyingi wanazokutana nazo wafanyabiashara ni kupoteza kwa mtaji wao. Biashara zinafanyika lakini pesa hawazioni zinapokwenda. Kwa nini pesa hawazioni zinapokwenda? Ni kwa sababu wapo majini ambao kama utafanya biashara tu bila ya kuweza kuwa na ulinzi wa kimajini, basi kuna majini maalum wanayoitwa makopela, majini pakuzi, majini chuma ulete, wanakuja kuchukua pesa na kupeleka kwa wale watu ambao wanaokuwa wanawatuma. Lakini utakapokuwa una jini huyu Sharif Sultan Suleiman bin Daudi, kwanza atakulinda wewe mwenyewe kama binadamu, atailinda familia yako, atailinda biashara yako na kukupa mvuto, lakini pia atakufanya wafanyabiashara wakubwa wale masupplier waweze kukuamini, atafanya makampuni makubwa yaweze kukuamini, kukupa mtaji ama kukupa mali kauli za kufanya biashara, lakini pia atailinda ile pesa inayoingia kwenye mzunguruko wako wa biashara. Kwa hiyo hata kama utakopa pesa kwenye mabenki, pesa yako haitaweza kukoperwa na machuba ulete wala makopela wala majini pakuzi. Lakini pia hakuna mchawi wala hakuna jini mbaya atakayeweza kuja kukusumbua katika mambo yako ya kutafuta riziki na mzunguruko wako wa kifedha. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu imara, utakuwa ni mtu ambaye unaoweza kufanya kila kitu kikaenda kwa mafanikio. Biashara yote utakayoibuni, ina maana huyu jini atakupa maarifa ya namna ya kuweza kufanya, na jini huyu ataweza kukuelekeza vitu gani usifanye. Jini huyu ataweza kukuelekeza watu sahihi wa kushirikiana nao. Jini huyu atakuelekeza eneo sahihi la kuweza kufanya biashara yako. Kwa hivyo kila unachokifanya kitakwenda kwa mafanikio. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, usije ukaona wafanyabiashara wakubwa kila siku wanafanikiwa, kila dili ya biashara watakayofanya inakwenda kufanikiwa, kwa sababu wanakuwa wana muongozo kutoka kwa huyu jini Sharif Sultan Suleiman bin Daudi, ambaye jini huyu anakwenda kukufanya ufanikiwe kwenye biashara yako. Sasa namna ya kuweza kummiliki jini huyu ni lazima uwe mtoaji wa kusaidia maskini, kusaidia yatima, kusaidia wajane na kuweza kutoa kafara za kuchinja wanyama. Na wanyama wanaotumiwa na jini huyu mara nyingi anakuwa ni wanyama wale aina ya ngamia ama wanyama wengine ni aina ya ng'ombe. Jini huyu anatumia ng'ombe, lakini kama ni ng'ombe wanakuwa ni kwa idadi ya nyota zako, idadi ya makundi ya nyota yako. Ina maana nyota ziko 12. Kama nyota yako itakuwa ni kundi la kwanza, una maana utatoa ng'ombe 4. Kama nyota yako ikiwa ni kundi la pili, utatoa ng'ombe 8. Kwa hiyo watakwenda hivi kulingana na nyota yako ni nyota ya ngapi katika mlolongo wa nyota 12. Kwa hiyo wewe kama ni mfanyabiashara na unataka kumiliki jini wa mali, unataka kumiliki jini wa biashara ambaye atakaye kulindia biashara yako ili uweze kupata mali, uweze kudumu kwenye mali, uweze kuwa tajiri na usiokuwa na kutikiswa wala kusumbuliwa, ni lazima uweze kumiliki jini huyu anaitwa Sharif Sultan Suleiman bin Daudi. Jini huyu asili yake ni baharini. Jini huyu ni jini wa haki, ni jini ambaye anashika taratibu, na ni jini ambaye hana vigeugeu, na ni jini ambaye hana masharti magumu na makubwa, isipokuwa utakachotakiwa wewe ni kuwa mwaminifu kwa kuweza kusaidia maskini, yatima na wajane, na kuweza kutoa kafara za hao wanyama. Ng'ombe wanachinjwa, damu yake inawekwa katika bahari, lakini nyama yake inagawiwa kwa watu waliokuwa maskini kwa ajili ya kuweza kupata nguvu ya kuweza kumtumia jini huyu. Lakini pia kama wewe ni mtu unataka mamlaka, kama ni mtu unataka cheo, unataka ulinzi na ushawishi, jini anayekufaa anaitwa Bedui Beduani, Makato wa Makatani. Huyu ni jini ambaye anamiliki upanga mkuu kwa ajili ya kuweza kukupa mamlaka, kuweza kukulinda na kukusimamia na kukuongoza kuhimili vikwazo mbalimbali ambavyo ni vya kimamlaka na ni vya kiuongozi. Kama wewe ni kiongozi katika mambo ya kisiasa, kama wewe ni muongozi katika taasisi mbalimbali, kama wewe ni kiongozi katika kampuni fulani, ni lazima uweze kumpata jini huyu Bedui Beduani, Makato wa Makatani. Huyu ni aina ya jini ambaye anatumia damu, anatumia Rangi nyekundu. Jini huyu asili yake ni lazima uweze kupata pete yake yenye kito nyekundu. Jini huyu asili yake pia ni damu, anatumia kafara za ng'ombe, anatumia kafara za damu ya ngamia. Jini huyu asili yake ni jini pia vile vile wa baharini ambaye anafanya vitu kihaki, huwa haonei mtu, lakini wale watu ambaye watakaye kuwa wanataka kukufanyia wewe ubaya, ina maana huyu jini anakwenda kuwakabili kabla ubaya huo haujakufikia wewe. Jini huyu anakwenda kukufanya ukubalike kwa wale watu ambao wana mamlaka makubwa juu yako. Ina maana kama ni kiongozi mkubwa wa nchi, zile nchi zenye nguvu ziweze kukusaidia, ziweze kukuamini, ziweze kufanya kazi pamoja na wewe. Lakini kama ni mtu ambaye una mamlaka ya kimkoa, ili wale watu wa kitaifa waweze kushirikiana na wewe na wakuone wewe ni mtu sahihi, na pia unapata nyota za kuweza kuwa ni mtu mwenye karama ya kuzungumza, watu wakakuelewa, ukatoa maagizo yakafata na watu wakatii, kwa sababu jini huyu Bedui Beduani Makata Makatani anaweza kukupa mamlaka ya kuwashurutiza watu kukukubali. Anaweza kutoa mamlaka ya kuweza kupambana na watu ambao ni adui zako wakaweza kukusujudia na kukuogopa na kukuheshimu. Kwa hiyo jini huyu anakupa mamlaka ya kukubalika. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi, uwe ni kiongozi wa kuteuliwa, uwe ni kiongozi wa kuchaguliwa, ni lazima uweze kumpata jini huyu na pete yake hii yenye kito nyekundu, ili uweze kupata mamlaka na mamlaka yako idumu. Vinginevyo unaweza ukapewa cheo, lakini cheo hicho kisikidumu nacho, kwa sababu kuna watu wanaweza kukupiga vita endapo kama utatumia tu cheo. Unaweza kupata cheo kwa nguvu zako, kwa elimu yako, lakini kukilinda cheo ni lazima uweze kumpata jini huyu Bedui Beduani Makata wa Makatani, na unaweza kumpata jini huyu kwa kutoa kafara za wanyama. Ieleweke, majini ninaowaelekeza hapa wanatumia damu ndiyo, lakini damu zao ni damu za wanyama kama vile ngamia na ng'ombe. Na nimesema kwamba utatoa idadi ya wanyama kulingana na nyota yako na mamlaka unayoitaka iweze kuitawala. Kama ni mamlaka ya kimataifa, ina maana utatoa kafara za wanyama wengi zaidi. Lakini kama ni mamlaka ya kitaifa, utatoa wanyama kadiri ya chini kidogo. Lakini kama ni mamlaka ya kimkoa, utatoa wanyama wachache kidogo. Kama ni mamlaka ya kikata, utatoa wanyama kiwachache pia. Lakini kama ni mamlaka ya kijamii tu ya kawaida, kuna aina pia ya idadi ya wanyama unaweza kutoa, lakini vyote vitaendana kulingana na nyota yako. Ieleweke, ni muhimu sana kuweza kuwamiliki hawa majini ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kuhimili cheo, kuweza kupata mamlaka. Lakini kama wewe ni mchimbaji wa madini, lazima upate Afrit jini. Huyu jini ni jini anayemiliki madini na mali za chini ya ardhi ambazo zinamilikiwa na majini. Huyu Afrit jini ni jini mwenye mamlaka makubwa sana ambaye anamiliki madini ya aina zote, yawe madini ya vito, madini ya almasi, madini ya dhahabu, hadi mafuta anamiliki jini Afrit jini. Ni lazima uweze kuwamiliki jini yao, na majini yao kwa wawili, Minal Flit jini na Alfrit jini. Hawa majini wote wanatumia vile vile pia damu za ngamia na vitu vinavyoitwa hambali. Hawa Afrit jini na Minal Flit jini, hawa ni majini wanaotumia damu ya ngamia na vitafunwa vyake ni hambali za majini ambazo zinatafutwa kwa idadi ya inayokuwa kulingana na nyota yako pia na yale mafanikio unayotaka kuyapata katika migodi ya madini. Wewe unayomiliki mgodi wa madini, usichimbe madini kama hayawani. Usichimbe madini kama mtu usiokuwa na maarifa. Madini unayoyaona yote, yawe ya vito, yawe ya almasi, yawe ni ya dhahabu, yawe ni tanzanite, yawe ni mafuta, yawe ni madini yoyote yanayopatikana chini ambayo yana thamani chini ya ardhi, basi ukae na kujua jini anayoyamiliki ni Afrit jini. Kwa hiyo ni lazima uweze kumpata jini huyu kwa kuweza kutoa kafara za damu ya ngamia na kununua zile hambali na yale marashi yake yanaitwa bukhuri alshamli, ili kuweza kumuita jini huyu, kumpatia vitu hivyo ili aweze kukupatia madini. Na jini huyu mara nyingi anaitwa pale kwenye mgodi wako. Kama wewe unamiliki mgodi, vitu hivyo havifanyiki kwa mganga, vinafanyika pale pale kwenye migodi yako. Anaitwa jini huyu kwa kupitia kafara na chano zinazoandaliwa, kisha jini huyu anakuja, unaweza kufanya naye makubaliano na kuhakikishia tukifanya jambo hili kwenye mgodi, kumuita huyu Afrit jini na mini flat jini, ina maana utaweza kufanikiwa kwenye kupata hayo madini kwa haraka na wepesi. Hautapata madini kwa sababu ya kuchimba sana, hautapata madini sana kwa sababu ya kulipua mizinga, hautapata madini kwa sababu una wataalamu wa kupima. Utapata madini kulingana na hawa majini wanaomiliki madini, utakuwa umekubaliana nao na umeingia mkataba wa kuwapa damu za ngamia na kuweza kuwapa hizo hambali na hayo marashi ya Bukhuri alishamli. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, wewe mchimbaji wa madini, wewe kiongozi mwenye mamlaka serikalini au kiongozi mwenye mamlaka katika taasisi ama kwenye kampuni fulani. Umeshajua ni aina ya majini na mfanyabiashara, umeshajua ni majini wa aina gani upate kuwatumia ili waweze kukusaidia kwenye mambo yako ya kiuongozi, katika mambo yako ya kibiashara, ili uendelee kuchanua na kustawi na uendelee kudumu na huo utajiri uliokuwa nao mpaka na wewe uwalisishe watoto wako na watoto wako walisishe wajukuu zako, na iwe ni familia ya kifalme ambayo inamiliki utajiri na mali kulingana na ukoo wenu. Hakuna kupata mali alafu baada ya muda unafilisika kutokana haujui elimu hizi ninazokuelekeza. Dr. Mandoto nimekupa elimu hizi ili upate kuelewa namna nzuri ya kuweza kumaintain katika utajiri, namna ya kutafuta pesa, namna ya kuitunza pesa Na kuizalisha pesa kwa kutumia nguvu za majini. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu, uendelee kulike na ni comment hapo ili niweze kukufuatilia, niulize chochote ili nipate kukufuatilia. Lakini kama unataka kumiliki au majini niliyozungumza, nipigie mawasiliano kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.